Ninaipongeza Benki ya CRDB kwa kufungua njia kwa taasisi za ndani kuitumia fursa iliyopo kwenye hati fungani hizi. Ni wakati wa kila mmoja kuangalia afanye nini ili kukidhi vigezo vinavyohitajika. Serikali inachukua hatua madhubuti katika kuweka mazingira rafiki kwa kuboresha sera, sheria na kanuni zilizopo ili kumruhusu kila anayehitaji kutumia fursa hii asikwame, na tayari Benki ya CRDB imeshaonyesha mfano. Ninafahamu ukipata kibali cha kuorodhesha hatifungani hii, Benki ya CRDB imekidhi masharti yote yanayosimamiwa na taasisi mbalimbali. Sasa hivi katika mpango wetu wa maendeleo ambao uliopo na ambao tunakwenda kutengeneza pamoja na dira ya maendeleo inayokuja, moja ya kigezo kikubwa ambacho tunaangalia, tunataka uchumi wetu ukue, na kwa kweli umekuwa ukikua, lakini muhimu katika mipango ijayo uchumi wetu ukue tukishuhudia ukipunguza umaskini, ukizalisha ajira, ukizalisha utajiri miongoni mwa Watanzania. Lakini pili, nne, ukituongezea uwezo wetu wa kuuza bidhaa nje ya nchi. Lakini mwisho na muhimu kabisa, tunataka uchumi ambao unakuwa unaendelea katika hali endelevu, sustainable development. Kwa sababu nchi hii leo sisi tupo hapa, tunataka vizazi vya leo vifurahi, vifaidi vya kesho, lakini tuliache taifa likiwa salama kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo hatua hizi ni muhimu sana na mnatusaidia sisi ambao Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kuweka mipango katika nchi yetu. Moja ya njia za kuwekeza ni kupitia hatua ya kununua bond. Na mimi nichukue nafasi hii kuongeza sauti kwa viongozi wa CRDB walioongea hapa, kuhamasisha Watanzania kuchangamkia hati fungani hizi. Interest hii 10.25 ni kubwa sana, na shilingi 500,000 na kuendelea. Kwa hivyo ni uwekezaji wa maana, uwekezaji mkubwa wa maana ambao ukishawekeza fedha zako unatulia nyumbani, unasubiri akina Nsekela wafanye ya kwao, wewe baada ya miezi 6 wakuletee fedha. Unataka nini katika dunia hii? Kwa tuwaombe Watanzania wachangamkie fursa hizi muhimu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, sisi ndio taasisi ya serikali yenye jukumu la kusimamia na kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hatifungani zinazouzwa kwa umma zinapata idhini ya mamlaka baada ya kukidhi matakwa ya sheria na kanuni za uuzaji hatifungani kwa umma. Idhini imetolewa na CMSA baada ya benki ya CRDB kukidhi matakwa ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79 ya sheria za Tanzania zilizopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wamekidhi miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana ya utoaji wa hati fungani, yani Capital Market and Securities Guideline for the Issuance of Corporate Bonds. Lakini zaidi ya yote wamekidhi matakwa ya uwepo wa muundo wa hati fungani ambao umepitiwa na kupata ithibati za kimataifa. Hati fungani ya CRDB imepata idhini ya CMSA mnamo tarehe 18 Agosti 2023 na mnamo tarehe 28 Agosti CMSA ilitoa taarifa kwa umma kwamba benki ya CRDB imepata idhini ya CMSA kutoa hatifungani yenye thamani ya shilingi bilioni 780 itakayowezesha kupata fedha za kutekeleza miradi ya kuhifadhi mazingira na yenye matokeo chanya kwa jamii, yani Green Social and Sustainability Bond. Kama nilivyosema, hatifungani hii inakuwa ya kwanza kwa ukubwa na ikiwa inatolewa katika fedha za aina mbalimbali na zenye mguso kwenye mazingira na matokeo chanya kwa jamii hapa nchini.
Umuhimu wa Tanzania kuwekeza katika hatifungani ya kijani. Sasa hii ni kwa jamii yetu ya Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya heshima iliyopata nchi yetu na faida zake kwa mazingira ya nchi yetu na dunia kwa ujumla, hatifungani ya kijani ambayo inakwenda kuuzwa na benki ya CRDB ni uwekezaji ambao iwe mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi inaweza kuwekeza kwa kianzio cha shilingi 500,000 tu. Fungani hii ya kijani ni uwekezaji ambao una uhakika wa kulipa, kwa lugha nyepesi ni risk free investment. Kupitia uwekezaji wa hatifungani ya kijani ya benki yetu ya CRDB, mwekezaji atakuwa na uhakika wa kupata riba ya asilimia 10.2. Nirudie tu, 10.25%. Nadhani wengi sokoni mpo kwenye sekta ya fedha, mnajua kwamba riba hii sio mbaya. Kama nilivyosema kwamba kazi hii imefanywa kuanzia mwaka jana kutumia wataalamu wetu wa ndani, lakini kwa kusaidia wataalamu wa nje. Wengi wamezoea kwamba tunashindana. Wengi wamezoea kwamba ukiwa na benka mwenzio hamwezi kushirikiana. Lakini lazima mkubali kwamba competence ina differ based on the experience and they have done a very good job. Tunawashukuru sana Stanbic, kazi nzuri sana. Ni washauri wenzangu mabenki mengine nchini, wakati ni sasa na nyie kuja na bondi ya kijani kwa sababu mahitaji ni makubwa. Lakini wapongeze wenzangu kama NBC wamekuja na bondi hivi karibuni, KCB wameonyesha tayari, NMB walionyesha ya kwao vile vile ambayo na inajali mambo ya kina mama. Kwa sasa hii ya kijani ni ya kwanza na ina haki.